Baadhi ya wakulima katika kijiji cha Katangalo, kata ya Kaseme, halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, wamejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kuwepo kwa mfugaji wa ng'ombe ambaye amekuwa akilisha mazao yao pamoja na kuwapiga wakulima hao kwa marungu na mapanga. Wakizungumza kwa huzuni katika mkutano huo, baadhi ya wakulima wamesema mfugaji huyo amekuwa akilisha mazao yao sambamba na kuwapiga huku wengine wakivunjwa miguu.
Kero hii ya kulishiwa mazao ni ya siku nyingi sana. Katika maelezo na maelekezo ya serikali ambayo iko mbele yetu ni mazuri, lakini upande mwingine tunataka kunyimwa haki. Kwa nini nasema hivyo? Tumekuwa tukitetea mazao yetu, lakini wafugaji wa kutoka Ibondo wanakuja wanatushambulia kabisa. Tukitoa taarifa serikalini, kweli inafika sehemu wanatupokea, lakini inafika sehemu hatufiki mwisho. Kwa nini nasema hivyo? Ilifikia sehemu mimi wakati niko kitongoji nilienda na wananchi wanane tukapelekwa mahakamani, lakini tathmini ilifichwa. Hakimu alizungumza ya kwake ya kisomi yanayoyaelewa, tukanyimwa haki, tukarudi kulima. Tumerudi kulima, mambo yakawa yale yale. Hivi juzi tu mgogoro umeendelea. Tumesikia tarehe 9 ilikuwa Alhamisi, tumesikia taarifa ya mwenzetu alipigwa na vijana wa Kashilimu, alikuwa anafanya kazi kwenye shamba lake, wakafika pale na fimbo, niseme sio fimbo, fimbo ni za wanafunzi, mipini. Alipigwa huyo mwananchi. Tulipata taarifa tukaenda, tulikuta vijana wa Kashilimu wanakimbia, tuliwakimbiza, lakini kwa sababu wao wamesomea kupiga, tulipigwa. Mpaka leo hii kuna wananchi ambao hawatafanya kazi tena hapa duniani, yani wamevunjika miguu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, ninaomba kabla hujatoka hapa, kama utakuwa na nafasi, hatusemi uongo, uende ukashuhudie watu ambao mpaka muda huu hawana miguu.
Sisi hapa wakina mama tunashukuru sana kwa kufika kwako. Sisi hapa tumeshakuwa wadhaifu shambani, tunalima viazi shambani, tunalima mabonde, mboga mboga. Huwezi ukakanyagako kama mwanamke. Wana mpini, wana lungu, wakikuvunja mguu, kuna habari ya kutembea hata miaka 3. Hasa huyo mganga kwa miaka 3, ujikande mwenyewe. Yaani nipate wapi nimevunjika mguu? Na wanafunzi wa sekondari, ni wanafunzi shule ya msingi, nasomesha. Nategemea ile mazao niuze, wanafunzi wasome, madaftari ninunue mle mle. Nakuta shamba Kashilimu wanachunga usiku. Ile saa 8 wanafungua ng'ombe kutoka hapo. Zinashuka mpaka mashambani, ukuti viazi, ukuti hata nini maharage ulikuti. Hata sisi kama sisi wadhaifu. Mimi kama Mkikuru, wanangu hapo shuleni, niende shambani, nikapigwa huo mpini, atasaidia nani? Nguo ya damu tusaidie. Kwa ujumla tunashukuru sana. Mpiga wakavunja ngeo, yule baba mzazi wakawa wanakimbiza sasa kumzuia kijana. Watoto wa Kashilimu walipiga huyo mzee mpaka leo hii hatembei. Watoto wa Kashilimu wana malungu, wanapanga wakiwa wanachunga. Sasa kama mimi nikiwa Mkikuru nitaongea kwa nini? Mimi napendekeza kwa Kashilimu na familia yake, wachungaji wake au atoe, yeye mwenyewe atoe ng'ombe zake.
Kero, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuwa tukinyanyasika sana dhidi ya hawa wafugaji, na chanzo cha wafugaji nisemee mheshimiwa sana ni ndugu Daudi Kashilimu. Amekuwa akiwa na wachungaji wake hapo, wale wachungaji sasa hivi wanachunga wakiwa waitu wanne wakiwa na mapanga na mafimbo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, imeshakuwa ni kero kubwa sana. Lakini pindi nipende niongelee kwamba swala moja, wiki iliyopita hao wachungaji wa kwa Daudi Kashilimu ng'ombe zao zilikuwa zilikamatwa, na baada ya hapo kukamatwa wakatoa faini. Baada ya kuwa wametoa faini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hao wachungaji miongoni mwao waliweza kumtangazia mwenyekiti wa kitongoji kwamba watauza ng'ombe mbili waende wakamchomee nyumba yeye na familia yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kero kubwa sana, tumeshachoka, tunaomba tusaidie.
Huyu Bwana Kashilimu ambaye anazungumzwa na vijana, tumekuwa naye muda mrefu sana, na tumefanya harakati wananchi wa Katangalo kwa ajili ya kunusuru mashamba yetu, lakini haikuwezekana. Kuna kipindi kimoja ofisa usalama wa wilaya wa mkoa wa Geita amefika pale akatukuta, tukatoa hoja zetu.
Akasema kwa kuwa nimefika hamna shida, mambo yameisha. Alipoondoka hakuna kilichoendelea, mkuu wa wilaya. Na baadhi ya viongozi pamoja na wakuu wa vituo ilitokea migogoro kwa ajili ya huyu Kashilimu, ikibidi viongozi wengine wa vituo kuhamishwa kwa sababu hakuna kilichoendelea na wananchi tunazidi kunyongonyea. Mimi ninasema hili juzi, mtoto ambaye anasoma kidato cha kwanza amefika akasema, baba, nimeambiwa shilingi 5,000 shuleni tunakwenda kununua limu. Sasa nikamuuliza limu ni kitu gani? Akasema ni karatasi za kuandika mtihani wa mwaka mzima. Nikasema sasa mwanangu, huko tumelima viazi, kesho chukua gunia na ndugu yake chukua gunia twende. Basi akachukua magunia tukaondoka. Kufika kwenye shamba mheshimiwa, tukakuta hakuna punje ya kiazi. Sijui watu hao walikuwa wamekuja na majembe, sielewi. Kukaanza kulia, akasema sasa baba, tutafanya nini? Baada kidogo tukaona ng'ombe zinakuja. Baada ya kuwa wametuona, ikafika sehemu nikasema sasa ndugu zangu watoto, hebu tangulieni, nisiwe kama Abigaili. Abigaili baada ya kuwa Daudi anakuja kumtaifisha pale, yeye aliwaacha nyuma akatangulia mbele. Maana yake kwamba vita ilikuwa inatokea nyuma. Sasa mimi vita yeye vita ilikuwa inatokea mbele, wanakutana uso kwa uso. Sasa mimi vita ilikuwa inatokea nyuma. Nikawaambia vijana kimbieni. Wakasema baba, tukikimbia wao watakuua. Nikasema lakini huwa ni sawa, ila nyinyi mfe mimi bila kuwaona. Wakaenda, mimi nikatembea polepole, lakini nikajiuliza, pamoja na uzee wangu, ngoja nikimbie. Nikaanza kukimbia. Tulipofika ng'ambo, wale vijana wakarudi wakaenda na ng'ombe zao. Nilipofika nyumbani nikajiuliza, sasa hapa nifanyeje hiyo 5,000 nitaipataje? Nikaenda kwa jamaa nikamwambia, bwana, mimi hapo mambo yameharibika, nimekuta viazi vimeisha. Akasema mimi nilikuwa na shamba la mihogo mitamu, na mimi nimeenda nikakuta limefutwa lote. Kwa hiyo kesho naenda Nyamalimbe niingie angalau duarani nipate hiyo 5,000, hata mimi nasomesha mtoto. Nikatokako nikaja nyumbani, nikaenda kwa jamaa mwingine nikamwambia, akasema bwana, hatari, hata mimi nilikuwa na shamba la viazi, jana nimeenda nimekuta limeteketea lote. Kwa hiyo napanda mlimani kwenda kuvunja mawe ili nijaze magunia mawili nipate shilingi 5,000, hawa watoto waende kununua limu.
Boniface Magori ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ludete, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, amemwomba mkuu wa wilaya kupitia maazimio yaliyofanywa na kikao cha kamati ya ulinzi ya usalama kufanyiwa kazi pamoja na Mheshimiwa Komba kutoa maagizo kwa jeshi la polisi.
Kwamba hata Ludete kule kuna changamoto kwa watu wakulima walioko pembeni na mashamba yao, na hata tunapozungumza hivi, binafsi mimi nilikuwa na heka 2 ukivuka shule ya sekondari Kagega za mihogo, nimekuta za jana zimelishwa zote na mihogo haipo, mimi mwenyewe. Lakini mimi kwa mapendekezo yangu kwamba ukiongelea swala zima la ufugaji, hata mimi ni mfugaji, sijafugia ng'ombe ndani ya mji, maana ninajua ni changamoto. Nikafikiri kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hili tu linapaswa kuliona. Kwa ng'ombe nyingi zilizomo ndani ya mji wa Katoro pamoja na kata zote, uwezekano wa kuzichunga kwa jinsi ya ufugaji ninavyofahamu imeshindikana. Sasa kwa sababu wenye mashamba tunawakuta na mashamba yao yametulia, mashamba hayaondoki kwenda kutafuta mifugo, lakini ng'ombe ndo zinaondoka kwenda kutafuta malisho. Wapewe tu maelekezo, na kwa hekima yako ninaamini kwamba leo utalimaliza, kwamba ni namna gani waendelee kufuga, pengine kwa ng'ombe mwisho wangapi, ili kuwasaidia watu hawa ambao wanashinda mashambani, wanalima, wanategemea mazao hayo kusomesha watoto wao, ni pamoja na chakula, pamoja na mambo mengine. Mimi sina mengi, lakini ninaombi kuungana na wananchi.
Wananchi hawa na viongozi wengine waliotangulia kwamba mifugo mingi iliyomo ndani ya mji wa Katoro, sisemi tu mimi kata ya Ludete, mji wa Katoro tunawafahamu, lakini wasaidiwe namna ya ufugaji ili waweze kufuga kwa utaratibu mzuri na kuondokana na hali iliyopo. Lakini nimalizie kurani kitendo ambacho nilikisikia kimefanyika, watu kuvunjwa miguu pamoja na hatari nyingine. Hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimeona mwananchi anachechemea, naye amepigwa, amesema. Kwa hiyo ni hatari.
Changamoto zitasomwa na watendaji, lakini nitapitia tu kwa fupi kwamba mgogoro huu sio mwaka mmoja, ni zaidi ya miaka 10. Tumekuwa tukifanya vikao mara kwa mara kata Ludete kukutana kwenye shule ya msingi Katangaro, sio mara ya kwanza leo. Tunazungumza, tunakubaliana na wafugaji wakiwepo, tunakubaliana, lakini tukitoka utekelezaji haupo. Lakini changamoto tuliyoibaini ya kwanza, tumeona mifugo kata Kaseme ina mifugo 5,000 na kitu kata Kaseme, lakini kijiji husika cha Katangaro 100 kama 37, lakini Ludete huku kuna mifugo zaidi ya 400, lakini mifugo hiyo yote haina sehemu ya kulishia. Maana yake wote walioko mjini Ludete na Katangaro wote wanaelekea sehemu ya Katangaro. Lakini halmashauri ya kijiji cha Katangaro wao waliwekeana utaratibu, sheria ndogo za kijiji. Mwananchi wa Katangaro afuge ng'ombe zizidi 10. Zikizidi ahamishe ng'ombe zile, kwa sababu eneo la malisho halipo. Sasa kata jirani huku Ludete, maana yake wao kwenye halmashauri mji mdogo sheria zao ni zingine. Maana yake wao sasa wako chini kabisa, wanaambiwa ufuge ng'ombe zile za kwenye nani, si zenye fesi za maziwa, sio ng'ombe zaidi ya 20. Sasa kwa sababu maeneo yetu haya sasa wafugaji wote wanaelekea sehemu moja, nini kifanyike? Tumeweka mapendekezo. Nafikiri mapendekezo hayo utayaona kama yanakupendeza, utayawakilisha kwa wananchi. Lakini vile vile nani, katika kikao cha ndani tumekutana na wafugaji baadhi wametajwa. Wafugaji sio rafiki. Hasa mzee wetu Daudi Kashirimu ndo ametajwa kwamba ni kinara. Yeye ni ndo maarufu, anaharibu mazao ya watu, lakini bado anatumia nguvu. Wanapojaribu kulalamika wananchi, tayari anaingiza fujo na kupiga wananchi. Kikao cha ndani tukakubaliana, nafikiri pale kwamba wewe kama wewe msimamizi ndo mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, utaona itakavyokupendeza. Atachukua hatua za kinidhamu kwa sababu tayari kule kuna watu wameshaumia. Lakini vile vile tukashauri ni vizuri mifugo ziwekewe utaratibu, aidha kwa kuomba maeneo mifugo zihamie kwenye maeneo ili zipunguze sitafahamu iliyoko maeneo haya. Kwa hiyo kwa sababu umefika wewe na sisi kwetu tulishafanya vikao vingi, ishatushinda itakavyokupendeza. Ni namna gani sasa tuombe serikali kupitia wewe, namna gani wafugaji wetu wanaweza wakatengewa maeneo wakapeleka mifugo ili kupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amefika katika eneo hilo na kuthibitisha taarifa hizo, huku akitoa agizo kwa jeshi la polisi kumkamata mfugaji huyo ambaye amekuwa akitishia uhai wa wakulima hao.
Kwa hiyo kama ni raia mwema, hebu ajitokeze, ajitokeze, aende akaripoti jeshi la polisi kwamba nimekuja, au atafute hawa watu hawa, akawajibike kule kwa mujibu wa sheria. Kwa nipeni muda mpaka tarehe 20 ngapi nimewatajia? Yaani mimi ratiba zangu napangaga kwenye mikutano hii. Yaani ndio nishapanga ratiba hii. Yaani hiyo msisubiri tena tangazo. Labda kutokea dharura. Lakini ndio nishapanga hii. Kwa cha msingi hapo nasi wewe utajua mwenyewe. Tunaanza saa 2 Katoro, tunakuja saa 5 sijui hapa wapi hapo Katangaro, tunakwenda saa 9 Isingiro. Siku moja mikutano mitatu. Umri bado unaruhusu. Hatujaja kushangaa, tumekuja kufanya kazi. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuleta tuifanye. Mmesema sana kuhusiana na jeshi la polisi. Naomba niwaambie, jeshi la polisi wanafanya kazi kubwa sana. Mpaka mnaona tunaamka asubuhi kuko shwari, ni kwa sababu wenzetu hawa hawajalala. Wapigeni makofi sana jeshi la polisi, wanapambana kweli kweli. Tusiwanyong'onyeze kwa kuona kwamba labda hawawatumikii. Hapana, kazi wanayoifanya ni kazi kubwa sana, kubwa. Tukisema hapa tuwaambie mpaka Tunaamka asubuhi, matukio gani ambayo wamepambana nayo usiku si mchezo. Na eneo walilo nalo hili ni kubwa. Kituo chetu cha Katoro ni kama pia kinazidiwa. Eneo lao wanalohudumia ni kubwa sana. Yawezekana wakati mwingine hata namna ya kufika kwenye matukio kwa haraka ni changamoto. Unakuta gari kama ni moja iko huku, wengine wako huku, wengine wako huku, na ushahidi mmeona wenyewe hapo. Mimi mwenyewe tu hapa nimekuja na gari binafsi kwa wale ambao mmetupokea pale barabarani. Ndio askari wetu wametusaidia kwenye gari binafsi, kwa sababu gari ilikuwa iko kwenye kazi nyingine. Kwa mnapoona wamechelewa, ziko sababu nyingi za kuchelewa. Mimi wajibu wangu ni kuwasukuma kwa nguvu ili tushirikiane. Wanazo kila aina ya mbinu ya kuhakikisha wanampata mhalifu, lakini kwa maana ya utendaji kazi, jeshi letu linafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Ndio maana wilaya yetu iko salama, mkoa uko salama na Tanzania iko salama. Na wapigeni tena makofi mengi jeshi la polisi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sasa makofi haya OCS wamekukopesha. Imani kuwalipa ni Kashilimo akamatwe apatikane. Hilo liko pale pale. Hilo liko pale pale. Au nakosea jamani? Nakosea jamani? Ninakosea jamani? Hapo vipi? Mama Samia oi.